Kuna kipande nilikuwa nataka nikizungumze. Uhakika wa mtume ni ule Waislamu, uhakika wa rasuli ni huo tulouzungumza, na bado sifa zake ni nyingi, na bado maajabu yake Bwana Mtume Muhammad yanaendelea. Nizungumze jambo la pili. Jambo la pili, Waislamu, najua kina mama juu huko wapo, wasitoke wasikilize maneno haya, na nyie wa baba, yule ambaye ana ndoa yake, hebu kidogo dakika chache asitoke asikilize maneno haya. Baada ya kuyasema mkayatekeleze, pengine haya ndo yanaokusababisheni mazongi mpaka msifanikiwe. Mwenyezi Mungu ametoa amri katika Suratu Baqara, waashiruhunna bilma'ruf, waashiruhunna bilma'ruf. Aya fupi, anasema mkeo, mama yako, dada yako, ishi naye sana kwa wema, utafanikiwa. Mwanamke ni mama wa dunia. Mwanamke ndo alozaa mwanaume, mwanamke ndo alozaa mwanamke. Mwanamke, ukisikia mtu kaingia leba, yani kufanya uzazi, huyo sio mwanaume, ni mwanamke. Ukimsikia mtu kafanyiwa operesheni kubwa, basi tambua huyo ni mwanamke. Ukisikia mtu ni mjamzito, huyo ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke muone hivi hivi ndo katuzaa wote dunia nzima mwanamke. Uislamu umemfadhilisha, faharara almar'a, umempa huria, umempa freedom mwanamke, umemtanguliza katika mambo mengi sana. Mimi na wewe ndo tumemdestroy mwanamke na tumepata madhambi makubwa sana. Mwanaume ni wajibu aoe, lakini amtunze mwanamke. Lakini kwa bahati mbaya wanawake wanatoa machozi sababu ya sisi wanaume. Nataka leo mmoja ataninyoshea mkono kwamba mimi sijawahi kumtoa machozi mke wangu. Unajua haya machozi ni jambo kubwa sana, kwa sababu machozi yako ya aina tatu. Kuna machozi ambayo yanashuka kwa sababu ya kufurahi. Machozi yanayoshuka mtu moyo wake ukipata faraja, basi huwa anatoa machozi. Na machozi yanayotoka kwa furaha huwa yanadondoka na baraka. Na ukisikia barakatan jundum min junudillah, ukisikia baraka ni moja katika askari wake Allah. Na watu mambo magumu kwa sababu tumekosa baraka. Kwa hiyo atakayeweza kumtoa mke wake machozi ya baraka, huyu daiman wa abadan wa aslan lazima afanikiwe. Research ya Kiislamu inasema watu hufungukiwa maisha baada ya tendo la zawaji, baada ya kuoa. Ukimwona mtu ana majumba utakuta ni baada ya kuoa. Hata mara nyingine unamkuta mtu ule ushehe hasa akishaingia kwenye ibada ya kuoa ndo anafanikiwa. Lakini kuna baadhi akioa ndo anakauka kwa sababu amekosea muamala. Kuna sunnatillah fil alam, kuna sistimu Mwenyezi Mungu ameipanga, lazima iende hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanamke akifurahi, akitoa machozi, wewe ni lazima ufanikiwe. Kuna machozi ya pili, haya ni machozi ya huzni. Moyo ukiudhishwa, mazongi yakawa mengi, huwa mwanamke anatoa machozi. Anasema iktashafna, tumefanya research katika Uislamu, ulama wanasema anayemdondosha mwanamke machozi bila sababu, huyu ni muuaji, antakatil. Anayemtoa mkewe machozi, huyu ni muuaji, tena muuaji kweli kweli huyu. Kwa nini unamtoa mwanamke machozi? Yako machozi ya tatu, haya na mpango, haya yanatoka bila sababu. Inawezekana mtu yupo jikoni, kuna moshi mwingi, yakatoka machozi. Kata kachumbari aweke kwenye chipsi, yakatoka machozi. Hayo hatuna mpango nayo, tudili na haya machozi mawili.
Wanawake wengi hasa mkeo wanalia machozi mengi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Ni kweli si kweli? Tena wanachuoni wanasema wanawake wanalia muda mrefu. Wanawake wanalia Januari mpaka Januari, Februari mpaka Februari, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Hao wanawake wanalia, na anayewaliza ni wewe uliokuja leo kwenye khutba ya Ijumaa ukasikia sifa za Mtume Muhammad, na wewe ukajihisi mashallah umo, lakini wewe ni namba moja kweli kweli kumliza huyo mwanamke uliokuwa naye. Kwa nini unamliza mwanamke? Kuna baadhi ya wanawake, unajua maumbile yalivyo, mwanaume alivyoumbwa ni mgumu, ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Ila mwanamke mwepesi kusamehe, ila mgumu kusahau, anakuwekea viporo kifuani mwake. Ndio ile hutuba inasema yale maji ya mwanamke yapo karibu na moyo, ndio maana akili yale ni matamanio, ni shahwa. Akilihifadhi jambo miaka 20 halitoki mwanamke. Sasa unakuta kuna baadhi ya wanawake wanalia sababu zamani alibakwa na mwanaume. Sasa huyu mwanamke kila kukicha akiwaona wanaume analia. Huyu mwanamke akipita sehemu zinaimbwa nyimbo za huzuni utamkuta analia. Huyu mwanamke akienda pahala akisimama analia. Anawachukia wanaume wote. Ni maumivu ya zamani ya kubakwa mpaka leo mwanamke analia. Si bora alobakwa bahati mbaya. Kuna baadhi ya wanawake na hao ndo wengi, umemshawishi, umemtongoza, tena pengine alikuwa anasoma, mtoto wa watu ana form 4 yake, huna hofu ya Allah, unakwenda kuuvunja usichana wake, ambia mimi nakupenda, nitakuoa. Mara umemharibia usichana, mbali ya hivyo umempachika mimba, baada ya mimba umelala mbele, umepotea. Amepigwa, ameadhibiwa, amekoseshwa shahada, amekoseshwa masomo, anaenda nyumbani na mama yake kupika vitumbua, anashika ujauzito, anakwenda kliniki. Kila anavyokwenda kliniki huyu mwanamke analia. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi, wanaume wengi wana madeni. Chozi la mwanamke linakufuata huko huko uliko, na sio mwanamke mmoja, sita. Ushaharibu baba wewe. Anaenda kliniki analia mwanamke, siku uchungu umemshika anaenda kujifungua analia mwanamke, mpaka analea mtoto peke yake, hamna huduma, analia mwanamke. Unamkuta anabeba beseni la miogo, ndo hajasoma hivyo, analia mwanamke. Wakitokea wanaume, mtoto wake ambia mama, baba, ambia sio baba yako, anauliza yuko wapi baba yangu, ambia amesafiri. Unakuta anaingia ndani analia mwanamke. Upo hapa hapa Dar es Salaam, utafanikiwa wapi? Kakwambia nani? Walan tajida li sunnati llahi tabdila, huwezi kubadilisha system ya Mungu uishi unavyotaka. Mwenyezi Mungu katuwekea taratibu, instruction. Ihbitu minha jami'an fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Lakini kuna baadhi ya wanawake ni mkeo sasa, umemuoa, umempa mimba, humhudumii, huna uwezo, unaenda kuoa mke wa pili. Yaani ili apate chakula aende mpaka BAKWATA akashtaki, aje mpaka kwa Mamuidi. Unajua yule mme wangu ni yule aliotoka siku tatu, mme wangu ni yule shekhe wa maulidi. Unamkuta mtoto wa watu na mtumbo anahangaika, unamlaza na njaa. Kila siku anafumania machafu kwenye simu yako, kila siku anawashiwa moto na wanawake zako wa mtaani, anatukanwa, analia. Mwanamke analia. Lakini inafikia stage sasa, huyu mwanamke vile anavyolia, hata ukimwacha ukienda sehemu nyingine kuoa binti mwingine hutulii naye, kwa sababu lile chozi lake, ile laana inakufuata kule iliko. Sasa unamkuta mwanamke ana tabia, analia mara mbili. Mwanamke analia ndani ya moyo na nje ya moyo. Mwanamke kulia ndani ya moyo, anaficha huzuni zake watoto wasione. Sasa mwanamke akiwa na pain na maumivu makubwa ndani ya moyo, wanasema hata kama ananyonyesha yale maziwa yake yanakuwa machungu, mtoto hanyonyi. Mtoto mchanga anajua huzuni ya mama yake. Umemfikisha stage hiyo mwanamke. Lakini mbali ya hivyo, inafikia stage sasa, ikiwa too much yakilia ndani, anazidi kuvurugwa mpaka analia mpaka nje mwanamke.
Akilia nje ujue ndani amelia sana. Alafu akilia nje yale machozi yakionekana mwanamke, watoto wakiyaona, zile huzi zinatoka kwa mama zinakuja kwa watoto. Hawa watoto hawawezi kukupenda baba, unamliza mama yao. Baba wengi hawana mapenzi na watoto wao, alafu sema hawasaidii watoto wangu. Waliisoma historia, almaru hadithun, wewe ni historia. Ndio maana tunaambiwa aheshimiwe sana single mother, aheshimiwe sana yule mama alokulea bila ya baba, alokulea bila ya baba. Tena sasa wanasema mwanamke anaweza akalia sana akalia sana mpaka ile chupa yake ya machozi ikaisha. Yaani kuna wanaume wabaya kweli kweli, halafu kaenda hija hivyo, yani anaikamua mpaka ile chupa ya machozi inaisha kabisa. Yani unamfikia stage mwanamke halii tena. Sasa wanasema mwanamke ukiona halii tena, basi hapo tambua roho yake inabadilika kutoka ya kibinadamu anakuwa mnyama kamili. Anaweza akakufanyia lolote mpaka jamii ikashangaa. Hata huyu mama wa majuba umemliza sana. Ndo pale Allah akasema, inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Wake zenu ni maadui zenu. Ulama wanasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, kwenye vichwa vya kina mama mna pepo, umo umo mna moto. Ukifanya maskhara unaishi motoni. Tena wasema khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Yani mkeo muogope mara 1000, adui muogope mara moja tu. Si ushaambiwa ni adui? Akija kuunga sala nyuma ukubali. Huyu muogope mara moja, lakini rafiki muogope zaidi ya mara 1000, kwa sababu anajua akumalizie wapi. Kuna siku moja mwanamke mmoja amelizwa sana na mume wake mpaka kachoka. Siku hiyo akasema basi simfuatilii, namsubiri aje ndani. Alivyokuja ndani akajiegemesha akalala hoi, kachoka. Mwanamke akamkandakanda, mapenzi ya uongo, akaona anakoroma. Alienda mpaka kwa Mmasai, ambia Mmasai, naomba unipatie sime ile imenolewa vizuri kabisa, niko na kazi nayo leo. Mkeo huyo. Alivyokuja pale akamkata mume wake kwenye shina, akatoa mishkaki na mayai yake miwili, amekamata namna kama hii, kamkata sehemu yake ya siri. Anasema nipo tayari, kama ni gerezani niende. Hiki ndo kinachomsababisha mimi nalala njaa, natukanwa, napigwa. Wacha yeye aende hell huko jahannam, mimi nitaenda gerezani. Yuko mwanamke alitunga kitabu asema, vipi utaweza kumuua mume wako kimya kimya? Basi mwingine akakinunua anakisoma kweli kweli. Wanaume wamewachoka sana. Kwa hiyo ndugu zangu, si kwamba hawana makosa. Mwanamke anaweza akatoa machozi kwa makosa yake, haya yanaitwa majonzi, anajuta mwanamke. Lakini wengi hatuwaheshimu, hatuwatunzi. Sasa Uislamu miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad amekuja kumkomboa mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kaishi na wanawake. Tusichukue wakati mrefu sana, lakini nikuambieni kitu kimoja. Katika dini hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Wanaume tuna wivu, ni maumbile, lakini tuwe na kiasi. Yuko bwana mmoja alirudi nyumbani kwake, akamkuta mke wake anampakulia chakula. Wakati wa kula chakula ikaingia message. Mara nyingine watu wanakosea kuingia message, inasema hello my love, uko wapi? Hauji? Mwanaume akaiona ile message, akaambia mke wake, hizi habari zinaendaje? Mtume anamwambia mmoja kati ya sahaba, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, wewe una mambo mawili. Waislamu wote ilikuwa waishi katika chuo hicho, alhilmu wal ana, upole na umakini katika mambo. Hizi ni sifa za Muislamu. Ukiwa na sifa hizi mbili, likija neno au tendo, huendi jumla jumla kama mbuzi. Unakaa chini, unaweka kwenye kiganja. Hata ukichukua maamuzi ni maamuzi ya muda mrefu. Wengi tunaachaacha ovyo kwa sababu hatuna busara na hekima. Kuna watu tu wamewacha wake zao, umeacha mke mzuri eti kisa ameona message tu, kaona message. Na miongoni mwa vitu vinavyovunja ndoa ni kutokuaminiana, yaani watu hawaaminiani hivyo. Kuna wanawake wanafanya kazi, akirudi tu kazini mwanaume anaenda kumlinda pale, Mlangoni, usharudia, twende. Kabla hujaoga mswalie Mtume, twende nikakuchunguze. Haya kulikoni? Twende nakwambia nikakuchunguze. Nitakuamini vipi? Kuna bwana mmoja darueshi kweli kweli, kasafiri, anaambia mke wake, naomba usinyoe, si kwapa si wapi, usinyoe. Hii kali, ambia kwa nini? Ambia kwa sababu ukinyoa itakuwa sio rahisi kugundua. Sijui hata tunawaza kitu gani. Haya mambo ya kutokuaminiana yameanzia huko Amerika. Kumetengenezwa kakipimo kako, ingia internet utakaona, na kasahau kila leo jina lake. Hako kakipimo kanachukua maelezo mara ya mwisho kufanya tendo adhimu la ndoa, lakini kanawekwa huko kwa mwanamke. Basi Amerika hako kapo hako na katakuja mpaka Tanzania. Basi mtu akirudi safari na mkewe, haya vipi za siku hapa, watoto wanaendeleaje? Ah, watoto salama. Hani nikuletee kiti ukae? Lete kwanza kale kipimo kwanza tuangalie. Mambo gani haya? Ukiwa humwamini sana mwanamke hawezi kukupenda. Umpe distance kidogo. Yaani kuna baadhi ya watu wana mawazo mabaya, hawajai kuwaza mazuri hata. Yaani anawaza kufumania tu muda wote. Una matatizo gani? Sasa yule bwana akampa hukumu nzito mkewe, akamwambia huyu ni mtu wako, huniambii. Akamwambia we simu yako ndio ina password ya kwangu muda wote, mimi simjui, mpigie. Akamwambia sio nimpigie. Akampiga sana mke wake. Tena alimpiga vibaya mpaka mwanamke anatapika damu. Kwani huyu umenunua wewe? Hizi kesi za ndoa ni nyingi, watu wanatwangana kweli kweli. Mpiga mpiga, tena mwanamke anapigwa, anazidi kuomba radhi, ya shiba fulani utaniumiza, ngoja nikuhadithie. Mwisho kabisa akamwekea uso wa mbuzi, hamna kuzungumza mpaka asubuhi. Asubuhi kisirani huyu katoka saa 11, hata hela mezani hajaacha, hata kumwambia mke wake haya basi kwa heri. Kamwacha mtoto wa watu kaondoka. Sasa usiku wa manane mwanamke akamwamsha mume wake, hata kumuita hawezi kwa kipigo. Yule mume kabeta mkono huko, akaenda zake kazini, karudi saa 4 za usiku. Kurudi anaona pale nje hapajafagiliwa, anaona hamna chochote kilichoendelea. Asema huyu anajiona jeuri, kaenda kutafuta sasa gongo, wacha nikamtengeneze. Alivyoingia ndani anamkuta mke wake vile alivyomwacha alivyolala ni vile vile. Akaanza kushangaa. Unashangaa nini? Haiwezekani mtu umwache kuanzia saa 10 za asubuhi eti mpaka saa 4 za usiku hata hajabadilika. Kumtizama mke wake ni wajuzi, kumbe ule usiku alikuwa anamuamsha ili amuage kwa kipigo, umeniua. Unaswali kitu gani we? Wanaume yani ndo tulivyo. Si bora huyo mke mwingine, mama mzazi. Wallahi ladhim, kuna tukio lilitokea la kusikitisha. Kuna mama mmoja, ndio maana nikasema wanawake waheshimiwe, na ndio maana hata Uislamu ukasema mama aheshimiwe mara tatu nzima, mara ya nne ndio baba. Hapo mke wala mtoto haingii. Wazazi, kwa sababu wazazi wana uchungu hakika na sisi. Yuko mama mmoja alipata mtoto. Angalia huyu mama aliolewa, mume wake akafariki. Alivyofariki mimba ikatunga nje ya ujauzito. Hilo si balaa hilo? Kidogo imuue. Alhamdulillah akazaa salama. Mjane huyu alivyozaa mtoto wake akawa hafifa albasar, chongo. Akasema ndo Mungu alichonipa, karidhika. Lakini mtoto akienda shule kule skuli, wenzio wanamcheka. Unajua mambo ya watoto, angalia shetani huyu, shetani. Aha, mnaniita mimi shetani? Anakuja anamwambia mama yake, mama wananichokoza, wananiita mimi shetani, jicho langu baya. Wewe hata mzazi inakuuma kweli, si kweli? Mama machozi yakawa yanamtoka, anamwambia mtoto mdogo, mwanangu, kuwa na subira, mbona jicho lako zuri. Sikiliza hii historia ya mama hii. Mama ana huruma. Mtoto akienda tena shule, mimi siendi tena shule, mmoja akaniambia jicho langu baya. Angalia mama huyu akamchukua mkono mtoto wake, akamwambia twende, wakaenda mpaka hospitali. Akamwambia daktari, naomba unitoe hili jicho langu mvalishe mwanangu. Mimi na wewe Kuchangia damu tu mamako unaona hatari, wanaweza wakaniua bure hawa madokta hawa. Likaenda kutolewa jicho la mama mzazi, mama mzazi likang'olewa jicho lake, likapachikwa mtoto wake. Ye lile la mtoto ni bovu tu, hahitaji tena uzuri, alimradi pasikae wazi, likapachikwa jicho la mwanae baya. Mtoto akawa anaona vizuri kabisa. Unaona jicho mchezo, jicho ni kitu muhimu. Sayyidina Qatada radhiallahu ta'ala anhu katika vita vya Uhud alipigwa jambia, jicho likang'oka. Lilivyong'oka jicho likawa limebakia ngozi. Sasa watu wataka kulikata lile jicho, akasema wailakum biaini, ole wenu jamani, msilitoe hili jicho kwanza, nendeni kwanza, twendeni kwanza kwa Mtume nikamuoneshe hili jicho ndani ya Uhud hiyo. Ambia ya Rasulullah, jicho hili linaniuma ya Rasulullah. Angalia Mtume wa Allah akalichukua lile jicho la Abu Qatada akaliingiza. Alivyolirudisha lile jicho likawa linaona kwa ukali kuliko jicho lilobaki, mpaka Abu Qatada uning'oe na ili afu ulirudishe yawe sawa, mpaka ili linaona hatari kweli kweli. Macho hayo, macho si mchezo, ni neema kubwa. Katika vita hivyo Khaibar, Mtume alisema hii bendera hii ya Kiislamu nitampa mtu wa peponi. Watu wakawa wanamtafuta mtu wa peponi ni nani? Kisha akauliza aina Ali, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Asema Ali hajaja, anaumwa na macho. Asema nitieni. Mtume mate yake membamba akamtemea Ali, Ali akapona pale pale. Sasa mama leo akapachikwa mjicho mbovu, mtoto akawa ile huzuni ikaondoka. Haya mapenzi ya mama haya. Ndio maana watu wamtende sana wema mama, hata kama amekufa. Mtume anasema muombee dua, afu unga urafiki na wale ndugu zake na wazazi wako, wale jamaa zake, kwa sababu ukienda kwa rafiki wa mama yako akisema alhamdulillah, tunakushukuru mtoto wa fulani, ujira unawaendea wazazi wako. Basi yule mtoto akasomeshwa na yule mama, yani yule mama anauza miogo, anapata tabu. Mwisho mtoto akahitajika kimasomo aende Ulaya, Amerika huko, kwa sababu huyu mama mjane huyu. Alipofika kule mambo yakawa supa, akaoa mwanamke wa kizungu kule, unajua uzungu tena, mama mwenyewe wa Dar es Salaam. Mwisho akafunga mawasiliano na mama yake mzazi. Mama kila akipiga simu, simu imefungwa, hataki tena kupokea simu ya mama yake. Sasa mama ile presha yake, anapata wasiwasi, mwanangu yuko hai au kuna madhara amempata. Anaanza kutembea na kikaratasi misikitini, Imamu Idi nichangieni, mimi nataka kwenda huko Ulaya. Hajawahi kupanda ndege, anaenda kumfuatilia mwanae mtu mzima, hofu hayuko sawa. Mara mama kaingia State House, anaingia Amerika pale, anasogelea driver taxi, anampa ramani, yule driver anampeleka mpaka kwenye nyumba ya mwanaye. Mama, mwanangu yuko hai? Ambia si fulani yupo. Haamini mama ile furaha, nimuone tukapatwa na nini, hajui kama amembloki mama yake. Kufika kugonga mlango, wakatokea watoto wa yule bwana, wajukuu na huyu mama. Ile kutoka wajukuu, unajua watoto wa Kiamerika washenzi kidogo. Ha, shetani, shetani, wanaita Satan. Shetani huyo, wakakimbia ndani mbio. Mama alikuwa na hamu awakumbatie wajukuu, lakini hawajui kama ndo wajukuu. Watoto wakawa wanalia, wanaingia ndani, ule mjicho wa mama. Kisha akatoka bwana mkubwa, ile kutoka nje, hayo maneno aliyoyasema, mwehu mkubwa we, shetani wewe, alokuambia uje mpaka huku nani? Unaona unatisha watoto wangu, go home. Akafunga mlango. Mama anajiangalia, kanisahau au kanisahau huyu? Hapana. Akatoka mara ya pili, akatoa pesa, hii nauli nakupa, nenda kwenu Bongo, usije tena hapa, ukija nitakuua, nenda zako huko. Wewe tunafanana mimi na wewe, kunizaa ishakuwa tabu. Kwa hiyo mwanangu unanikumbuka, nenda. Akaona haondoki, kamtemea mate.
Mama ile presha na wasiwasi kutokuamini, kazimia pale pale, mama kazirai. Driver taxi alivyokuja anabeba mzigo ule, akamtia mama kwenye taxi, akampeleka mpaka wapi? Akampeleka mpaka hospitali. Madokta wakamfanyia mambo, mama kaamka. Ile kuamka haamini, huzuni inazidi, ile huzuni mpaka akapandwa na presha ikaenda mpaka 600 na kitu. Pale pale akapata saktatu dimaghia, maradhi baridi, akapoza pale pale. Mama, huyu mwanangu huyu, mimi nimekopa, nimenyang'anya, nilipopita na pajua penyewe, misikiti yote inajua kumwombea asome, ananifanyia hivi. Sasa ile presha ilivyozidi, mama akawa sakarati, anaondoka, akawa anakufa, ananiua ni mwanangu. Sasa akamuomba daktari karatasi aandike ujumbe, aandike wasia kwa mwanaye. Wasia alouandika akamwambia daktari, hii barua utaenda kumpa mwanangu, lakini usimpe mpaka nife kwanza, nkishakufa mpe. Akaandika, mwanangu mpenzi, wewe watoto wako pamoja na wewe mnaniita mi shetani sababu ya hili jicho, nilikuficha tu mwanangu, lakini wewe ndio ulizaliwa na hilo jicho bovu. Mimi nikafanywa operesheni nikawekwa ili bovu ili wewe uridhike mwanangu, uonekane kama wenzio. Kwa hiyo leo mimi nimekuwa shetani kwa sababu ya kuchukua ili jicho lako, lakini inshallah nikutakie maisha mema na watoto wako wasiokuwa mashetani kama mimi. Mungu akubariki. Kwa heri mwanangu. Jamaa anapelekewa barua hizo mbio zake, kumbe mama ndio ili jicho. Akufika mamake anazikwa. Sasa ndio nini tena? Wazazi tumewakosea. Unabadilisha suruali kila siku, unawapa wanawake simu. Wallahi ukweli nasema, yani simu ya mkeo na ya mama yako havifanani. Anapolala mkeo na mama yako havifanani. Wengi wamama wapo vijijini huko saa hizi usiku, kile kibatari hana mafuta, wallahi lazim. Na akikupigia simu, halo, naweza nikaja huko? Subiri huko huko, kwani kuna nini huko? Kaa huko huko bwana. Ah. Afike sasa hapa da, amekuja maskini Ubungo na kungu la ndizi. Angalia utakavyomkemea. Tabu yote hii ya kucholeshana, nimekutuma uletee, umeambia tunakula midizi huko. Maskini anakupenda huyu mama, wewe mwehu wewe. Akipita kwenye sofa zako, mama kaeni chini, angalia mnachafua, angalia. Si ajabu kamwambia mfanyakazi piga deki, mama alipita pita bwana, na mshagombana. Yaani mtu ukimwambia mamako yule, yani katokea bibi hana meno, ngozi imejikunja kunja, hana masagamba, ukamwambia mtu shekhe, mamako, mshagombana. Yule bibi fulani unanitania mimi. Hiyo ni fahari yako. Kwa hiyo tusiwatoe wachozi wanawake. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutubu, tusome sana dua za khitma kwa rehemu wazee wetu tuliowakosea, tuwatake radhi, tuwashike miguu. Kinyume chake tutakuwa hatufanikiwi. Dini inaanzia hapo. Dini inaanzia wapi? Hapo kwa mama na mke na watoto. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Poleni kama maneno yamekuwa makali kidogo, sadaka ni ndogo, lakini nami nitachangia inshallah nitakachochangia. Nimshukuru sana mlezi wetu, baba yetu, shekhe letu Imamu Idi kwa kunikaribisha hapa. Najikazakaza tu kwa sababu ni walimu wetu, lakini sasa kwa sababu wametutuma hatuna jinsi. Inshallah mara nyingine shekhe akituita tutakuja kwa pamoja. Sisi hapa tunasema tumezaliwa Kota. Jazakumullahu khair. Shukrani sana Shekhe Idi.